Kwa masikitiko makubwa, sisi Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania TAS pamoja na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC tunalaani vikali tukio la kuvamiwa na kushambuliwa kinyama kikatili kwa Kazungu Julius ambaye ni mtoto mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 10 katika eneo la Mtakuja Katoro mkoani Geita nchini Tanzania. Tukio hili la kikatili lilitokea siku ya Jumamosi ya Mei 4, 2024 ambapo Kazungu huyo mtoto alivamiwa na kukatwa mapanga kwenye uso na kwenye mkono akiwa kwenye kuchota maji karibu na nyumbani kwao. Tukio hili limemsababishia Kazungu majeraha mabaya sana kwenye mkono wake wa kulia na kichwani. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu ni cha kuchukiza, bali pia kinaonyesha tamaa na ushirikina uliokithiri unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Kama nilivyosema mwanzo, historia kubwa imetoka nchini kwetu kuweza kuwa na nguvu kwa watu wenye ualbino, lakini matukio haya yanasababisha kuturudisha nyuma. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa baba mzazi wa Kazungu, Julius Malecha, washambuliaji ambao bado hawajajulikana walivamia nyumba ya familia hiyo gizani na kufanya tukio hilo la kinyama bila huruma. Hata hivyo, watu hao walishindwa kukamilisha azma yao baada ya Kazungu, familia yake kufanikiwa kupiga kelele na kuwafanya majirani kuja kuwasaidia na kuzima nia zao chafu. Washambuliaji hao waliacha ndala pamoja na kofia eneo la tukio. Baada ya kuogopa, waliacha ndala na kofia katika eneo la tukio katika jitihada za kupata wepesi wa kukimbia. Sisi Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania pamoja na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania tunasimama na Kazungu Julius na familia yake katika kipindi hiki kigumu. Hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali na muonekano wake. Kwa hiyo sisi kwa watu wenye ualbino si kibali cha kutuona hatuna haki ya kuishi au haki ya kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Tumesema kwamba matukio yamepungua, ripoti za matukio zimepungua. Lakini mwaka 2021 kulikuwa na tukio Tanga, kaburi la Heri Shekigenda lilifukuliwa, baadhi ya viungo viliibiwa, sawa, jeshi la polisi lilifanya kazi, viungo vikarudi. Lakini mwaka 2022 mwezi Aprili, Mabibo, Dar es Salaam, kulikuwa na kijana mwenye ualbino ambaye alivamiwa pia na watu ambao walimjeruhi mkononi. Mwaka wa 2022 mwezi Julai, Shinyanga mjini, kulikuwa na mama ambaye alifuatwa na watu wakamuomba kinyesi cha watoto wenye ualbino ambao walikuwa wanasoma kwenye shule ya karibu na pale alipokuwa anaishi. Mwaka huo 2012 mwezi Novemba, Kwimba Mwanza, kulikuwa na tukio, kulikuwa na mzee mmoja marehemu Joseph Matias. Yeye alivamiwa nyumbani kwake akiwa na familia yake, akakatwa mkono, akatokwa na damu mpaka akafariki. Na leo tumekaa hapa tunamjadili tukio ambalo limetokea mtoto Kazungu Julius ambaye ndiye amejeruhiwa vibaya. Sasa ukitoa kauli za haraka kiasi hiki wakati mchakato wa kutafuta ushahidi ndio kwanza unaanza, kwamba nia ya hawa watu waliofanya hili tukio haikuwa kumkata mkono, sisi kama watu wenye ualbino tunapata ukakasi na tunapata maswali Kwa jeshi la polisi ambalo ndio lenye dhamana ya kuhakikisha kwamba mwisho wa siku haki inatendeka, kuhakikisha kwamba ushahidi uliojitosheleza unakusanywa na watu wanafikishwa, wanakamatwa na kufikishwa mahakamani ili haki ipatikane.
Tunaisihi serikali na vyombo vya usalama kuimarisha usalama kwa familia ya mtoto Kazungu Julius pamoja na watu wenye ualbino nchini. Tunawahimiza wanajamii wote kusimama pamoja kwa mshikamano dhidi ya vitendo hivi vya kuchukiza, na tunatoa wito kwa jamii kuendeleza kikamilifu ushirikishwaji, kukubalika na heshima kwa watu wote bila kujali tofauti zao. Kwa sauti ya pamoja dhidi ya vitendo vya kikatili na unyanyasaji, tunasimama kwa umoja katika kukemea vitendo hivi na kusisitiza dhamira yetu ya kutetea haki na utu wa watu wote wenye ualbino nchini.